Wale walituambia tulikuwa tuna harahara huku, hatuna choo, tuna nini. Hiyo ilikuwa love speech, hiyo ilikuwa kupendwa. Sisi tunasema hawa wanapochunguzwa wachunguzwe wote, tuone sura ya Lamu. Mimi nataka kumalizia yangu, sababu nikisema mengi nitaharibu na sitaki kuharibu. Leo kutaonekana mabadiliko hapa juu ya haya mabasi na elimu itaendelea. Nipongeze Muthama sana, shule ya Majembeni, Kihongwe na Hongwe leo watapata. Hindi walipata Witu la Mgaos na naambua Bahari Sacred iko kwa njia. Watoto wetu wasafiri wakiwa comfortable kama matajiri. Lakini tusisahau maendeleo haya inafanyika juu ya sisi kuwa ndani ya serikali. Msidanganywe, kama mngekuwa nje ya serikali kama vile mlikuwa miaka 24, hiyo mungeona. Ama mliona haya? Mkiwa nje ya serikali 24 years, mliona haya? Mimi niwaambie ukweli, tunaelekea uchaguzi miezi 6 na barua imetolewa. Hata mimi nimetoa barua kwa maafisa wangu, wale wanaotaka kujimwaga kwa uwanja wajimwage. Hapa chini nimewaambia marking scheme itakuwa title deed. Kule juu ni kubaya, ni kunoma. Semeni ni kunoma. Na mimi nakaanga huko nitawaambia ukweli. Fisi ni wawili. Fisi ni wangapi? Na lazima fisi moja hawa atauma. Lazima fisi moja atauma. Sasa ni wewe uchague utaumwa na fisi gani. Fisi moja ni mzee na meno yake haina nguvu, haiwezi kukuvunja mfupa. Fisi mwingine ni kijana ambaye meno yake ni mrefu futi 10, anakuua na kukumeza. Nyinyi watu wa Lamu muwe watu werevu. Fisi moja atakuwa opposition, mwingine atakuwa ndani ya serikali. Chagueni fisi ambaye akiuma nyinyi mtabakia. Mimi kwa uamuzi wangu kama kijana wenu ningetaka kuumwa na fisi mzee, na mimi niko na sababu zangu. Wewe chagua zako, uumwe na fisi kijana, uishe ujipate opposition. Asanteni sana.